Katika kila safari kuna mambo tunayotarajia na mengine hatuyatarajii kabisa. Hadithi ni simulizi la tukio la kusisimua na pia ni mwanga kwa wale wanaoamini kuwa shujaa anaweza kuwa ni mtu wa kawaida tu. Karibu katika safari ya masaa 3 katika SGR. Sehemu ya kwanza. Majira yalikuwa ya saa 11:30 jioni katika stesheni ya SGR Dar es Salaam. Umati mkubwa wa abiria ulikuwa ukisubiri kuanza safari kuelekea Dodoma. Mvulana mmoja aliyekuwa amevaa suruali ya jinsi na fulana nyeupe alifika sehemu ya kusubiri. Huyu ni Emil, kijana wa kawaida mwenye macho ya udadisi. Alizunguka huku na huko akitafuta siti ya kukaa. Baadhi ya watu walikuwa wameweka mizigo yao kwenye siti, jambo lilomfanya iwe ni ngumu kwake kupata nafasi. Alimwona msichana mmoja mwenye nywele ndefu akiwa ameketi na simu yake ya mkononi. Fulana yake imeandikwa kwa mbele na nyuma, "Stay away." "Samahani dada, naweza kukaa hapa?" Emily aliuliza kwa sauti ya adabu. "Oh, samahani," msichana huyo Nia alijibu huku akiondoa begi aliloweka kwenye siti. Hakumwangalia tena Emil, alirudi na kuendelea kuperuzi simu yake. Emil aliketi na begi lake mgongoni, akalitoa taratibu na kupumua kwa utulivu. Dakika chache baadaye alimgusa Nia begani. "Samahani dada, ndio mara yangu ya kwanza kupanda SGR. Hivi behewa unazijua vipi?" Nia alitabasamu na kumwangalia, kisha kwa ishara akamwonyesha maandishi kwenye fulana yake, "Stay away." "Hapana dada, usinielewe vibaya, mimi ni mgeni kweli, hata sielewi kabisa." Ghafla matangazo yakaanza kusikika yakitangaza kuingia kwa treni. Abiria walianza kuelekea kwenye behewa. Wazee, wagonjwa na watu wasiojiweza walipewa nafasi ya kuingia mapema. Kuna mgonjwa mmoja alionekana ana hali mbaya, alikuwa kwenye machela. Alionekana pia akiwa miongoni wanaotangulia kuingia ndani ya treni. Emily alimwona Nia akihangaika na mizigo mingi sana. "Hebu nipe nibebe mizigo yako," alijitolea Emily. Nia bila kusita alikubali. Wakaelekea pamoja kwenye behewa la tatu. Emily alimsaidia Nia kupandisha mizigo juu ya raki, akijituma ni kama kwamba analipwa mshahara. Baada ya kazi hiyo, Nia alimshukuru sana Emily. Wakati Emily akitaka kuondoka, "Naona kama nimepoteza simu yangu, labda nimeacha kule nje," alisema Emily kwa wasiwasi. Walitafuta ndani ya begi bila mafanikio. Nia alipiga simu na sauti ya mlingano ikasikika ndani ya koti la Emily. Nia alitabasamu. "Ah, ulikuwa unataka tu kupata namba yangu." Emily alitabasamu kwa aibu, kisha akaaga. Nia kwa ishara alimuonyesha maandishi ya fulana yake tena, "Stay away." Emily aligeuka akielekea behewa la 11 huku akiwa anachekelea, lakini alikuwa na kitu muhimu mfukoni mwake, namba ya Nia.